Naam, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi hiki. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Mtu mmoja ameniuliza kwamba ameona tena mtumishi wa Mungu Brother Joshua aliyetabiri kwamba tarehe 23 na tarehe 24 itakuwa ni unyakuo, na mimi ile video nikaiweka mahali hapa hapa, watu wakaiona tarehe 23 na tarehe 24 ikapita, lakini wapo watu wengine sijui walikuwa wamechanganyikiwa, la sivyo wakadiriki kusema kwamba sisi ni watumishi wa shetani, sisi sijui ni watu wa kuzimu. Okay, anyway, tuachane na hayo. Neno la Mungu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni. Kwa hiyo Mungu amsamehe na kumrehemu huyo mtu popote alipo, na namuombea kwa Mungu, maana alikuwa hajui nini anakifanya. Lakini kwa ambao mmekuwa mkifuatilia masomo na mafundisho mahali hapa, msimamo wangu natoka mwanzo nafundisha kwa habari za kuhusu unyakuo. Sijawahi kutabiri tarehe ya kusema kwamba tarehe fulani ni siku ya unyakuo. Kwa hiyo mtu mmoja ameniuliza kwamba tarehe 6 na tarehe 7 ameona kwamba yule Brother Joshua aliyesema kwamba amesema kwamba hiyo kalenda ya tarehe 23 na tarehe 24 inabidi isome tena tarehe 6 au tarehe 7. Kana unaweza hii imekaaje? Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu na mtu yote anayenifuatilia kwa habari hiyo, neno la Mungu limesema kwamba katika kitabu cha Wathesalonike, zile nyaraka za Paulo, kwamba sisi hatumo gizani, kana kwamba hiyo siku ya Bwana itakapokuja itupate kama mwivi. Sasa hiyo haimaanishi kwamba kwa sababu sisi tupo nuruni, hatupo gizani, kwamba utajua kwamba ni kesho au kesho kutwa. Hapana. Neno la Mungu anachokimaanisha ni kwamba ile siku Yesu atakapolinyakua kanisa kwako haitakuwa surprise. Yaani maana yake tayari unajua kwamba tukio la unyakuo lipo. Kwa hiyo hiyo ndo maana kwamba haupo gizani. Ndio maana Yesu akasema jiandaeni, kesheni, kwa sababu hamjui saa na siku atakayokuja. Kwa hiyo sasa Paulo anaposema kwamba sisi hatupo gizani, haikupi garantia kujua tarehe, saa, majira, tarehe, siku na saa, ila inakupa kujua kwamba muda wowote, saa yoyote Yesu anakuja. Kwa hiyo niwe tayari. Kwa hiyo kile kitendo cha wewe kuwa tayari, kujiweka tayari, maana yake haupo gizani. Kwa hiyo sasa ndio maana umeona haya mambo yanaendelea kutokea. Sasa unapokuwa na hofu, unapokuwa unaogopa, unapoanza kutukana watumishi wa Mungu wanaokuambia kwa habari ya unyakuo na kujiandaa, maana yake wewe unakuwa una tatizo. Kwa nini uogope? Kwa nini uogope? Sikiliza nikwambie, tarehe 6 na tarehe 7 mimi sijui yeye au mwana wake katoa wapi. Neno la Mungu lipo, Biblia ndio linakupa kweli, kuijua kweli. Soma neno la Mungu. Neno la Mungu lipo, limefunua kweli yote, na neno la Mungu linasema kwamba mtaifahamu kweli nao itawaweka huru. Soma neno la Mungu. Biblia imesema kwamba siku hiyo haitotupata ghafla. Kwa unapoona haya makelele yanaendelea endelea, sijui tarehe 23, tarehe 24, sijui tarehe 6, tarehe 7, sijui imeenda imerudi. Haya yote wewe yachukulie kama fursa ya kujiandaa, yani kama ya kukumbushe. Sasa hata ukisema manabii wa uongo hapo, hata kiomba ukifunga hawaondoki, kwa sababu Yesu alishatabiri kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo na manabii wa uongo. Kwa hiyo sasa ukianza kupiga kelele na kuwalani, unapoteza muda huo, muda ambao ulikuwa unapiga kelele na kuwalani watu, ni bora utumie kuwapelekea watu neema ambao bado hawajaipata ili waokoke. Kwa hiyo sasa neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema kwamba sisi hatumo gizani, kwamba siku yetu tupate kama mwivi. Manake unyakuo utakapotokea au Yesu atakapokuja kwako wewe isiwe surprise, isionekane hukujiandaa. Ndio maana Yesu akasema kesheni huku mkijiandaa. Kwa hiyo sasa kwa habari ya siku au na saa mimi sijui, lakini nyakati na majira ambayo tuko nayo yanatuonyesha kwamba tuko karibu. Kwa hiyo ni muda wowote. Kwa hiyo nyakati na majira ambayo tupo na nabii ambazo zipo zinatuonyesha kwamba tayari hilo jambo lipo tayari kiunabii, kalenda tayari imetimia. Lakini sasa siku na saa ndo hapo panaposema kwamba sisi hatumo gizani. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote itakapotokea, wewe uwe tayari, maana haupo gizani. Kwa hiyo nakutia moyo wewe ambaye una hofu, hebu ukiona unasikia habari za unyakuo, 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 unapata hofu, tafuta chimbo, ingia, mtafute sana Mungu, omba sana, tafuta hata panda milimani. Kwa una hofu, ukisikia unaogopa na unatetemeka, panda mlimani, nenda kamtafute Mungu vizuri, tubu, jitakase, tengeneza na Mungu.
Kwa sababu hutakiwi kuwa na hofu. Kwa hiyo sasa tarehe 6 tarehe 7 aliyoisema huyo mtu, wewe mtu uliyeniuliza kuhusu tarehe 6 tarehe 7, ninachokushauri ni mimi, achana na tarehe 6 na tarehe 7. Wewe jiandae wewe kama wewe, usijiandae kwa sababu ya tarehe 6 au tarehe 7. Jiandae kwa sababu ya upendo wako kwa ajili ya Mungu, kwa sababu hiyo tarehe 6 tarehe 7 isipotokea, asipokuja, maana yake utaacha. Akija tarehe 10 je? Kwa maana yake hiyo, ninachowashauri, narudia tena msemo wangu ni kwamba usijiandae kwa sababu unasikia kwamba ni tarehe 6 au tarehe 7 au tarehe fulani. Jiandae kwa sababu unampenda Mungu. Hata akija au asipokuja, lakini upendo wako ubaki pale pale. Kwa hiyo tusiwe na utakatifu wa msimu, wa kipindi. Lazima uwe na utakatifu uliokamilika ambao unampendeza Mungu anytime na majira yote, kwamba akija muda wote uwe tayari. Kwa maana yake inavyoonekana wengi hawajajiandaa. Kwa hiyo mimi waliosema tarehe 23 tarehe 24 niliweka video hapa, watu wengine sijui hawakusikiliza, sijui hawakuelewa, Mungu awarehemu. Sina shida nao wala kabisa, na Mungu awabariki kabisa. Sasa mimi hiyo kwangu haikuniathiri, sijui tarehe 23, tarehe 24, tarehe 6, inanipa mimi nguvu na motisha zaidi ya kuendelea kujiandaa, kwa sababu ni kweli tuko majira na nyakati hizo. Naweza sema watakuja manabii wa uongo nyakati za mwisho. Kwa hiyo mimi sina nafasi ya kuwahukumu, kwa sababu nabii ushasema watakuwepo. Mimi ni nani ni wahukumu kwamba wataenda kuzimu, wataenda motoni? Hiyo ni kumwachia Mungu, yeye mwenyewe ndo anajua. Sababu wewe anavyoona Mungu sio unavyoona wewe. Unaweza kuwa unamuona yeye ni nabii wa uongo, kumbe Mungu kamtumia kwa ajili ya kuinua watu, ile chachu ya uamsho kwa watu watubu. Amemtumia tu kama chombo. Kwa hiyo wewe usihukumu watu, wewe jiandae wewe binafsi kwa ajili ya roho yako. Tubu, tengeneza na Mungu. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu mimi. Usitubu na usijiandae kwa sababu ya tarehe, itakukosti sana, utavunjika moyo hilo jambo lisipotokea. Jiandae kwa sababu unampenda Mungu. Kwa hiyo hiyo tarehe 6 tarehe 7, soma neno la Mungu. Neno la Mungu limeleta kwamba kwa habari ya majira na siku ile na saa ile hakuna anayejua, lakini sisi hatumo gizani kwamba ile siku itatupata kwa ghafla. Hapana, yani haitakuwa surprise kwetu kwa sababu hatupo gizani. Ambao wapo gizani ndio kwa itakuwa surprise, itakuwa kama mwivi, lakini wewe ambaye uko nuruni haitakuwa kama mwivi. Maanake haikupi kujua siku na saa, lakini haitakuwa kama mwivi, yani kwamba ushangae ghafla na ghafla hauelewi nini kinaendelea na unataharuki. A, maanake itakukuta ukiwa tayari, maanake haupo gizani, maanake Yesu atakapokuja atakuta uko tayari. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa habari ya siku na saa ile, Baba na Yesu katika uungu wake ndo anaojua. Kwa hiyo hayo mambo mengine usiatie sana yakakutia presha, wewe tengeneza na Mungu vizuri, na kama una hofu inabidi utafute Mungu kwa bidii zaidi. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu mimi, usijiandae kwa sababu ya tarehe, usijiandae kwa sababu ya mwezi, jiandae kwa sababu unampenda Mungu. Usiwe na upendo wa kinafiki kwa sababu umesikia tarehe, uwe na upendo wa ukweli kwa Mungu. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo awabariki. Nilikuwa ninawashauri tu na kuhakikishia huu ujumbe, maana nimeona watu wengi wakina jumbe na meseji. Kwa hiyo ni kwamba usijiandae kwa sababu ya kujiandae siku zote, leo, kesho, kesho kutwa, mwaka, miaka, huu unajiandaa. Imani yako ikae moja kwa moja kwa Mungu, usiwe na uvuguvugu au utakatifu wa msimu. Hapana, jitakase moja kwa moja. Kwa hiyo hizo tarehe zinapotabiriwa hizo siku zisikutie pressure, wewe jitakase moja kwa moja. Mungu wa mbingu na nchi akubariki.